Watu watatu wafariki dunia na wengine watano kulazwa hospitali ya kisiwani Pemba baada ya kula chakula kinachosadikiwa kuwa na sumu katika kisiwa cha Kojani. Wakazi wa Itilima mkoani Simiyu wamekumbwa na taharuki mara baada ya askari wa TAWA kumuua kwa risasi fisi aliyekutwa akiwa na maandishi kwenye paja pamoja na hirizi shingoni. Kwenye michezo, jamii yaaswa kuwa na utaratibu wa kushiriki michezo ya asili ili kujenga afya ya akili.
Na mtazamaji, ni siku nyingine tena, bila shaka uko salama bukheri wa afya, na moja kwa moja ni kukaribishe katika habari ya kutwa nzima ya leo ambapo utakuwa nami Lulu Ali. Karibu tuwe sote. Tukianzia huko Mbeya, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezitaka taasisi ambazo hazijatekeleza katazo la matumizi ya nishati ya mkaa na kuni kutekeleza katazo hilo haraka kabla hazijachukuliwa hatua, na kusisitiza vyombo vya habari kufanya ajenda usafi wa mazingira na matumizi ya nishati safi kuwa sehemu ya program muhimu. Taarifa ya Marcus Apolinari inatueleza zaidi.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa rai hiyo wakati wa kufunga mkutano wa 109 wa elimu kwa umma na kueleza kuwa taasisi za umma takriban 506 zimehama kwenye matumizi ya nishati chafu, huku akisisitiza uandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma kuhamasisha jamii kushiriki shughuli za uhifadhi na usimamizi wa mazingira.
Na ninaomba sana vyombo vya habari viifanye ajenda ya usafi na utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi ya kupikia kuwa sehemu muhimu ya programu zao. Tusisubiri matukio kama milipuko ya magonjwa kama kipindupindu au moto kwenye hifadhi zetu za misitu au mafuriko.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amesema shirika la madini la taifa STAMICO kwa kushirikiana na shirika la utangazaji TBC wametoa mitungi ya gesi 600 kwenye masoko ya jiji la Mbeya, huku mkurugenzi wa TBC Dr. Ayubu Lioba akaeleza umuhimu wa mkutano huo wa shtiri.
Shirika la madini la Taifa STAMICO ambalo ni mdhamini mkuu wa mkutano huu kwa kushirikiana na TBC wametoa majiko mawili ya nishati safi ya Rafiki Briquettes kwa shule ya sekondari Loleza. Pamoja na majiko hayo, STAMICO kwa kushirikiana na TBC pia imetoa makontena tupu 6 yenye urefu wa futi 40 kwa ajili ya kuhifadhia na kuuzia mkaa safi kwa mikoa ya nyanda za juu kusini.
Tulikuwa na mafunzo pia ya uandaaji wa vipindi vya runinga na redio, upigaji picha, na katika haya mafunzo tulifundishwa hapa darasani, lakini tukaenda Kiwira. Tulivyorudi jana tulikuwa na uwasilishaji kuonyesha kwa vitendo yale ambayo walijifunza kwa nadharia asubuhi yake.
Lakini pia na sisi kama mikoa hii ya nyanda za juu kusini tunaunga mkono jitihada hizi za serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu masuala ya nishati safi ambayo ni ajenda kuu ya mkutano huu wa 109, ambapo ni kwamba kwa mkoa wetu wa Mbeya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunashukuru sana kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kuhusu swala zima la kuweka nishati safi pale shule ya sekondari ya Loleza.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10 Plus.
Na tukitoka huko mkoani Mbeya na sasa tuangazie huko kisiwani Pemba ambapo watu watatu wamefariki dunia na wengine watano kulazwa katika hospitali ya wilaya Vitongoji kisiwani Pemba baada ya kula chakula kilichosadikiwa kuwa na sumu katika kisiwa cha Kojani. Taarifa kutoka Pemba inatueleza zaidi.
Daktari dhamana hospitali ya wilaya Vitongoji Saidi Ismail Ali amekiri kupokea miili ya marehemu pamoja na wagonjwa kwa ajili ya matibabu, huku mmoja manusura pamoja na majirani wakazungumzia tukio hilo.
Katika hospitali yetu idadi ya ambao waliofariki ni mmoja ukijumlisha na wawili ambao walikuwa ni maiti, maana yake ni watatu, na kwa sasa tuna idadi ya wagonjwa watano ambao wanaendelea vizuri, na tunategemea kesho ni masaa 72 anatimiza, tutafanya vipimo vingine vya kujiridhisha. Kama kila kitu kitakuwa kiko vizuri, tutaweza kuruhusu waende zao nyumbani. Tuliwahoji sana, ila walichoshikilia walikuwa wanasema kwamba hawakula kitu chochote isipokuwa ilikuwa ni wali mkavu na embe katika mazingira kama hayo.
Kama ulivyotuona tumepata bahati ya kupata kula chakula ambacho kimetudhuru, ndio hivyo tu. Tukisipokee kitu kabla ya kuchunguza kwanza. Tukichunguze kwanza tuviingie. Tusiingie tu tuchunguze na utaratibu ufuate.
Naibu Waziri wa Fedha ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani, Hamadi Hassan Chande, amefika kuwafariji manusura wa tukio hilo na kutoa wito kwa wananchi.
Nitoe wito tu kwa wananchi wenzangu kwamba tuwe makini sana katika matumizi ya vyakula vyetu vya kila siku na tuhakikishe kwamba tumefuata zile taratibu ambazo tumepangiwa za mapishi na ulaji, na tuache wakati mwingine baadhi ya vyakula ambavyo unashaka navyo.
Tatizo kwa kweli alijisikia kuumwa na kichwa na kujihisi kizunguzungu. Nadhani hichi ndio sababu yake, na tulipokuja hapa alhamdulillah tumepata huduma ambayo kwamba tulitarajia kwamba tutazipata, na nashukuru tumepata huduma nzuri tu. Kwa hiyo kifupi, mgonjwa anaendelea vizuri na tunashukuru alhamdulillah mbunge kututembelea. Tutarajia na azidi kuwa na imani hiyo kututembelea zaidi ili tuwe pamoja zaidi inshallah.
Na taarifa nilizipata kwamba mgonjwa alikula chakula chenye sumu, maana ni kuumwa tumbo na kutapika ni chakula kilichokuwa hakiko sawa. Sasa sikuwahi kuonana na daktari, lakini yeye mwenyewe maelezo aliyopewa na daktari na ukimuuliza anajibu kwamba alikula chakula ambacho hakiko sawa.
Hii ni wodi ambamo wagonjwa kutoka jimbo la Kojani wamelazwa kwa ajili ya kutoa matibabu. Nikiripoti kutoka hapa hospitali ya Vitongoji, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, Masanja Mabula.
Mtazamaji, taharuki imetanda katika kijiji cha Kimali, kata Nyamalapa, wilayani Itilima, mkoani Simiyu baada ya askari wa wanyamapori wa TAWA kumuua fisi mwenye alama za ushirikina, ikiwa ni sehemu ya operesheni maalum ya kudhibiti fisi wasumbufu. Cha kushangaza, fisi huyo alikutwa na maandishi kwenye paja lake la kushoto yakisomeka Mala N7, ingawa maana yake haijafahamika. Tupate taarifa kamili.
Kushuhudia tukio hili la ajabu ambalo mimi sijawahi kuliona tangu nizaliwe.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huu ni msemo maarufu sana ambao unaakisi hali halisi katika kijiji hiki ambapo fisi huyu aliyekuwa amevalishwa ushanga shingoni na hirizi huku akiwa na chapa ya maandishi yanayosomeka Mala namba 7 kwenye paja.
Huu ni ushirikina kabisa. Hatuwezi tukasema ya kwamba fisi huyo sijui hii nani hirizi hii pamoja na huu ushanga amejifungia mwenyewe. Hii haiwezekani hata kidogo. Ina maana ya kwamba kuna fisi namba 1 na fisi namba 2, 3, 4, 6, hii ni namba 7.
Alama hii ya hirizi, ushanga shingoni, hii ni ya mtu, ni ya nyumbani. Mwenye mnyama huyu tutamuelewa kwa sababu atafuatilia.
Jamani, tujaribuni kuwa na heshima kidogo. Kama una fisi nyumbani umefungia, mwambie kabisa fisi, fisi nenda, hata kama ni fisi wa bibi yako, mama yako alikuachia.
Afisa habari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, Beatus Maganja, ametoa onyo kali kwa wananchi wanaojihusisha na vitendo vya kishirikina vya kufuga fisi.
Vitendo hivi vinapigwa marufuku na serikali imekuwa ikipiga marufuku, na sisi kama wataalamu tunaendelea kuvikemea vikali kwamba kumiliki nyara za serikali ndani ya makazi ni kosa kisheria pasipokuwa na kibali chochote cha serikali.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi amekemea vikali tabia hii akiahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika.
Imani za kishirikina, wapo baadhi ya wananchi ambao wanafuga fisi na tumeshapiga marufuku kwamba mwananchi hatakiwi kumiliki nyara ya serikali, na wapo ambao tuliwakamata na tumewachukulia hatua za kisheria kuhakikisha tunakomesha hili jambo.
Fisi huyu ni wa 17 kuuawa tangu operesheni hiyo ianze Januari 25 mwaka huu. Jamila Omar, Itilima, Simiyu.
Naam, shukrani sana Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Siku chache baada ya Channel 10 kuripoti taarifa ya mtoto mwenye ulemavu Jennifer Everest mwenye umri wa miaka 16 kutelekezwa na wazazi wake kutokana na hali alionayo, baadhi ya watu wenye moyo wa huruma wameweza kujitokeza kumsaidia mahitaji mbalimbali binti huyo. Taarifa zaidi na Mrisho Sadik inatueleza zaidi.
Miongoni mwa watu waliojitokeza kumsaidia mtoto huyo ni mdau wa maendeleo na mchimbaji mdogo madini ya dhahabu katika migodi ya Nyarugusu wilayani Geita, Bwana Musa Makomiane amejitolea kumsaidia bima ya afya kwa kuwa anasumbuliwa na maradhi mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa kifafa kwa muda mrefu, huku familia yake ikiwa haina uwezo wa kulipia gharama za matibabu.
Kuna mtoto ambaye aliibuliwa na waandishi wa habari, anaishi kwenye mazingira magumu, ambaye ni mlemavu, Alitelekezwa na wazazi wake, analelewa na babu yake. Kitu ambacho nimeamua nitoe kwa ajili ya shukrani ni bima za afya.
Bibi yake Jenifa ambaye aliamua kumchukua na kuanza kumlea baada ya wazazi wake kumtelekeza, amewashukuru wadau mbalimbali wanaozidi kujitokeza kumsaidia baada ya taarifa hiyo kuripotiwa na Channel 10.
Asanteni sana tena shukuru sana kwa wote mlionifanyia mema. Tena Mungu awazidishie mara mia. Asanteni sana madau wote walioguswa. Nilikuwa naona kila mtu alikuwa na nipiga kampani kwenye simu yangu, na wenyewe pia nawashukuru sana, na ambao hawajaguswa na waomba waguswe tu kwa mtoto Jenifa. Asanteni sana.
Katika hatua nyingine, Bwana Musa Makomiana ametoa msaada wa bima za afya kwa watoto wanne wenye mahitaji maalum katika shule za msingi zahanati na Babageni katika kijiji cha Nyarugusu wilayani Geita, huku watu wengine wakitakiwa kuiga mfano huo.
Mtoto mwenyewe ndio mkuu wa kaya, unaambiwa baba au mama hawapo. Kwa hiyo changamoto hiyo kwa swala la mahitaji kwa shule hii hapa au kwa kata ya Nyarugusu kwa ujumla ni kubwa.
Watoto hawa wote waliopewa bima za afya ni watoto wenye mahitaji maalum. Wapo watoto ambao wana changamoto ya ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ni watoto ambao mara nyingi wanahitaji kupata huduma za matibabu ili waendelee kuhudhuria masomo.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Na mtazamaji, tukitoka huko Geita na sasa tuangazie huko mjini Kampala nchini Uganda, ambapo mahakama ya kiraia nchini Uganda imemfungulia mashtaka kiongozi wa upinzani Dr. Kizza Besigye kwa tuhuma za uhaini na kutoripoti kwa mamlaka zozote kuhusu tuhuma hizo. Hii ni mara ya kwanza kwa Besigye kufikishwa mahakama ya kiraia kwa mashtaka rasmi kufuatia uamuzi wa mwezi uliopita wa mahakama ya juu kwamba kesi za kiraia zinapaswa kuhamishwa kutoka mahakama za kijeshi. Besigye na mshtakiwa mwenzake hawakuwasilisha ombi lolote, kwani mashtaka haya yanaweza kushughulikiwa na mahakama kuu ya nchi pekee. Besigye sasa ameacha mgomo wake wa kula baada ya kushtakiwa rasmi katika mahakama ya kiraia, jambo ambalo lilikuwa mojawapo ya sababu za kugoma kula. Kumekuwa na shinikizo kwa serikali kufuatia kumzuilia Besigye na washtakiwa wenzake bila kibali. Mashtaka rasmi ya leo yanaashiria mwanzo wa kesi yake na kupatikana kwa sababu za kisheria za kuendelea kuzuiliwa. Jopo la wanasheria wake sasa linashughulikia ombi la dhamana ili aweze kupata matibabu. Tukirejea hapa nyumbani, tuangazie huko Handeni. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Deogratias Ndejembi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kumwondoa kwenye nafasi yake afisa ardhi wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga kutokana na kusababisha migogoro ya ardhi, huku pia akidaiwa kujimilikisha maeneo ya wananchi. Ernest Mbezi anatujuza zaidi.
Waziri Ndejembi ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake wilayani Handeni baada ya kutembelea eneo la Kitalu A lenye mgogoro wa zaidi ya miaka 10 uliopelekea baraza la madiwani wa halmashauri hiyo kuadhimia kufungwa kwa ofisi ya ardhi.
Nimemwagiza katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kumbadilisha na sio kumpa kituo kingine, bali kumtoa aliyekuwepo hapa kama mkuu wa idara ya ardhi, kwa sababu nimeona anazua migogoro mingi kuliko kuitatua. Na sitarajii kuona katibu mkuu wangu anamhamishia wilaya nyingine.
Baadhi ya viongozi pamoja na wananchi wilayani hapa wanaeleza migogoro ya ardhi inayosababishwa na watumishi wa idara hiyo wanaodaiwa kupora na kujimilikisha maeneo ya wananchi, huku pia wakitoa hati kwenye eneo hilo lenye mgogoro wa muda mrefu.
Wanaotukwamisha utatuzi wa hili eneo kufikia mwisho kwenye hatima ni ofisi ya kamishna na ofisi ya ardhi. 98% ya hili eneo wamejimilikisha wenyewe, wala sio watu wengine, alafu wao ndio wanaendelea kuuza mpaka leo.
Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, sisi tulikuja kule kwenye ofisi yako Dodoma, akaitwa huyu akaambiwa pasifanyiwe chochote mpaka mgogoro uishe. Kinachotufanya mpaka juzi baraza likaazimia kufunga ofisi za ardhi, pametoka hati tatu baada ya agizo lile la ofisi yako hapa.
Eneo langu lote mpaka hivi limemegwa na nimeambiwa kule utakapokuja wale waliojenga wanaishi, utakapokuja huko kitakacho kufika usije ukalalamika. Na mimi ni mjane, nimeshindwa kumpeleka mtoto wangu chuo mwaka wa 4 huyu yuko nyumbani.
Na hilo pia juzi wamefanya hapo pale kwenye viwanja vyangu, wanatugonganisha sisi pale kwenye maeneo.
Nateseka mimi. Tunasimangwa, tunanyanyaswa.
Hali hiyo imemlazimu Waziri Ndejembi kuunda timu ya wizara ili kuchunguza mgogoro huo, hatua ambayo imepongezwa na mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando.
Sitaki kuona timu ya mkoa inahusika hata kidogo kwenye uchunguzi wa hili jambo, wala timu ya halmashauri hapa ya ardhi.
Ije timu kutoka wizarani, TAKUKURU wawemo, tuangalie pia umiliki wa hivyo viwanja vya sasa ni kina nani, na kama ni watumishi wa ardhi tuchukue hatua kali, kwa sababu hatuwezi kuruhusu watumishi wa ardhi kunyang'anya ardhi ya wananchi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kufika katika wilaya ya Handeni kutatua mgogoro wa Bwira, Ngugwini, Kwedisewa, pale FDC na hapo Kitalu A. Tunaamini kwa ujio huu basi yale malalamiko ya wananchi na zile kero ambazo zimekuwa zikilalamika kwa muda mrefu zitaenda kutatuliwa.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10 Plus.
Naam, shukran sana Ernest Mbezi kwa taarifa hiyo. Kukosekana kwa elimu ya kutosha kwa wananchi ya uchangiaji wa damu salama kwenye benki ya damu kwa ajili ya kusaidia wenye mahitaji hospitalini imetajwa kuwa ni chanzo kinachosababisha jamii kushindwa kuwa na mwitikio mkubwa katika kuchangia damu. Hii ni ripoti ya mwandishi wetu Elia Kimani ikitujuza zaidi.
Ni ukweli usiopingika kuwa kumekuwepo na hofu na mashaka kwa baadhi ya wananchi katika kujitokeza kuchangia damu. Hii ni kutokana na dhana mbalimbali zisizothibitishwa. Uhitaji wa elimu kwa jamii umethibitika wakati tukizungumza na maafisa ushirika kutoka kanda ya kaskazini kwenye zoezi la upimaji afya na kuchangia damu, ambapo wapo mkoani Manyara kuhudhuria mkutano wa kuwajengea uwezo katika masuala ya kiutendaji wao wa kila siku na kuamua kushiriki utoaji damu.
Iko hivi, watu wengi tunauelewa ambao wa tofauti. Kwa mfano kama mimi binafsi nilikuwa najua ukitoa damu, damu inazidi, lakini leo tumepata elimu pale ndani kwamba damu haiwezi kuzidi kama hujaizidisha wewe mwenyewe kwa vyakula unavyokula. Kwa hiyo hiyo ni imani potofu ambayo imejaa kwa wananchi wengi kwamba wanajua kwamba akitoa damu yake damu inazidi, utaumwa kichwa, utapata matatizo na nini, lakini kumbe sivyo. Kwa hiyo ina maana hii elimu ikiendelea kutolewa kwa watu wengine italeta manufaa, watu watabadilika.
Kwa ujumla mimi nimekuwa ni mchangiaji wa damu mara kwa mara, na ninachangia damu kwa sababu nahisi kwamba kesho na kesho kutwa mimi mwenyewe na wenzangu, hata familia yangu inaweza kuwa ni wahitaji mojawapo wa damu. Lakini watu walio wengi huwa tatizo ni kutokujiamini.
Damu inaongezeka kwa kasi, hiyo haipo kwanza kitaalamu. Ile ni mawazo tu, labda mtu waliwahi kuchangia damu hakujieleza vizuri kwamba labda ana tatizo la mfumo wa damu, lakini yeye akachangia. Lakini kwa wale ambao tunawadodosa, tuna historia nzuri kabisa kwamba mwili hauna uwezo wa kujiongezea kiasi cha damu, kwa sababu mifumo yote ya mwili iko inakontroliwa vizuri na mwili wenyewe.
Tume ya ushirika imesema uchangiaji wa damu ni mpango wa tume hiyo kuhamasisha maafisa wake nchini kushiriki kampeni ya kitaifa ya uchangiaji wa damu na kuwa sehemu ya wanaokoa maisha kwa wenye uhitaji.
Tunawajengea utaratibu wa kujitolea maafisa ushirika, yaani kwa sababu tunajua swala la damu ni la msingi kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu.
Tunawashawishi na wengi wamejitokeza, nadhani kama mnavyowaona, kwa ajili ya kuchangia damu. Tunajua tuna uhitaji mkubwa wa damu katika benki zetu za damu za taifa. Kwa hiyo hili jambo la kufanya ni sehemu ya kuchangia katika jamii.
Mkoa wa Manyara unatumia zaidi ya lita 16,000 za damu kwa mwaka kwa ajili ya kuokoa maisha. Kwa sasa hospitali ya mkoa wa Manyara imebakiwa na lita 180 pekee kwenye benki yake, huku ikihitaji lita zaidi ya 300 kwa mwezi. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10 Plus.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu kutoka huko mkoani Manyara. Na sasa tuangazie huko Washington DC. Rais wa Argentina Javier Milei amemzawadi Elon Musk msumeno wa umeme wakati wa mkutano wa kitengo cha kisiasa cha wahafidhina CPAC uliofanyika Washington DC. Akiinua msumeno juu jukwaani, Musk aliwaambia waliohudhuria kwamba huo ni msumeno kupunguza urasimu. Msumeno huu ulikuwa umeandikwa maneno ya Kihispania "Viva la Libertad Carajo, Hail to Freedom Demit." Rais huyo amemzawadiwa msumeno, mojawapo ya kifaa cha thamani ambacho alitumia wakati wa kampeni zake za urais mwaka 2023 kama ishara ya kupunguza matumizi ya serikali kwa kiasi kikubwa nchini Argentina. Musk ambaye ni swahiba mkubwa wa Rais Donald Trump anasifika kwa kazi ya kupunguza matumizi ukubwa wa taasisi za serikali ili kubana matumizi.
Tukirejea hapa nyumbani, tuangazie huko mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima ametoa angalizo kwa baadhi ya watendaji ambao wamekuwa wakiweka ugumu kwenye mchakato wa uwekezaji kwenye nyanja za huduma kama kilimo, sekta ya madini, viwanda na biashara, hivyo kusababisha mkoa huo pamoja na fursa lukuki za kiuchumi ulionao kutopata mapato yanayostahili. Taarifa ya Jimmy Mengele inatueleza zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima amesema hayo mkoani Morogoro alipokutana na wadau wa uwekezaji kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kwa lengo la kuwasikiliza baada ya kuwa na malalamiko ya ugumu wanaopata toka kwa baadhi ya watendaji, ili kwa pamoja watoe majawabu chanya ya nini kifanyike kwa ajili ya kuinua uchumi wa mkoa huo wenye fursa lukuki za uwekezaji nchini Tanzania.
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba wawekezaji hawa wanakuja Morogoro and then wanakutana na urasimu wa ajabu, and I hate bureaucracy. Jambo ambalo tunafanya masaa 3 tunamaliza, wewe utalifanya wiki nzima, tena if you are lucky mwezi. Sasa yale mambo yote ambayo wawekezaji yanawakera Morogoro yataondoka, na kama yapo mniambie mwenyewe.
Je, wadau na wawekezaji mkoa wa Morogoro wana nini cha kusema baada ya maagizo ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima?
Sisi kama Kituo cha Uwekezaji Tanzania tuna huduma ya mahala pamoja. Taasisi za serikali 13 ziko chini ya dirisha moja, ambapo mwekezaji anapata huduma hizi zote chini ya dirisha moja.
Na tumeelekezwa ya kwamba tuweze kuwahudumia wawekezaji wetu kwa ukaribu, hivyo tunawakaribisha waweze kuwasiliana na Kituo cha Uwekezaji Tanzania ili waweze kutatua au kupata huduma za haraka za kuhakikisha ya kwamba wanatekeleza miradi yao kwa wepesi na kwa urahisi.
Jimmy Mengele, Morogoro.
Naam, shukrani sana Jimmy Mengele kutoka huko Morogoro. Idadi kubwa ya wananchi mkoa wa Mbeya wamebainika kuwa na tatizo la shinikizo la damu na kupanuka kwa moyo, huku zaidi ya wagonjwa 34 kati ya 360 walifanya uchunguzi wa maradhi ya moyo wakilazimika kupewa rufaa ya kwenda kufanya matibabu zaidi katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Marcus Apolinari inafafanua zaidi.
Kaimu mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Dr. Stella Mongera amesema kambi ya madaktari bingwa iliyopo mkoani Mbeya imebaini kuwa wananchi wana shida ya moyo ila hawafahamu na kupelekea tatizo hilo kuwa kubwa, huku daktari bingwa na bobezi wa magonjwa ya moyo ya watoto kutoka hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya Dr. Gloria Mbwile amesema serikali inaendelea kuboresha huduma za magonjwa ya moyo mkoani Mbeya.
Kwa watu wazima ambao tumeshawaona, changamoto ambayo inaonekana kwa wingi ni changamoto ya shinikizo la juu la damu, ambapo baadhi wanajitambua lakini wengi wanakuwa hawajifahamu kwamba wana hii shida ya moyo. Maradhi mengine ya moyo ambayo tumewakuta yanawakabili wananchi wa hapa kwenye kambi hii ni pamoja na moyo kupanuka, shida kwenye mishipa ya damu ya moyo wenyewe na shida za kwenye milango ya moyo ama valve.
Pia tunashukuru serikali inazidi kuboresha huduma kwa upande wa kwetu kwa mkoa wa Mbeya, maana tumeanza kujenga cath lab, lakini pia na jengo la upasuaji wa magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tunashukuru sana JKCI wamekuja, lakini wamezidi kutujengea uwezo, lakini tutakavyoendelea kukamilisha huduma basi tutakuwa tunashirikiana na taasisi ya moyo Jakaya Kikwete kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya.
Wananchi waliofika kwenye kambi hiyo kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa huduma ya matibabu wameishukuru serikali kwa huduma hiyo na kushauri Watanzania kuchangamkia fursa hizo za matibabu bure, kwani changamoto ni kubwa kwenye jamii kutokana na hali duni ya kipato.
Amefanyiwa uchunguzi, amekutwa na shida na tundu kwenye moyo, lakini kuna mshipa ambao nao umeonekana umepasuka. Kwa hiyo tumeelekezwa kwamba tunapaswa kumpeleka Muhimbili kwa sababu hapa anafanya kazi tu ya uchunguzi.
Mimi nasumbuliwa na sukari, pressure, kidogo na shida ya moyo, naona. Kwa maelezo niliyojieleza kwa daktari na huduma niliyopewa nimeridhika nayo na wamenifanyia huduma nzuri sana.
Sababu ukisubiri ugue ufike level nyingine, matibabu yake yanakuwa ni shida, na hiyo ukizingatia ni bure. Kwa ni washauri wasione shida kuacha shughuli zao kwa ajili ya afya zao. Afya ni mtaji kuliko vitu vingine vyote. Waje wajitokeze.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Mbeya ndio inatupa saa kwenda kuangazia katika upande wa michezo na burudani. Endelea kubaki nasi, hii ni Channel 10 Plus na mimi ni Lulu Ali.
Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kubaki nasi, na huu ni ule wasaa kwenda kuangazia upande wa michezo na burudani, ambapo tukianza tuangazie ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea kesho kwa michezo miwili mapema. Ken Gold wakiwa nyumbani majira ya saa 10 katika dimba la Sokoine Stadium jijini Mbeya watawakaribisha watoza ushuru wa Kinondoni KMC, huku mchezo wa pili ukiwakutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Fountain Gate, mchezo utakaochezwa uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma saa 1 kamili usiku. Kuelekea mchezo baina ya Dodoma Jiji na Fountain Gate FC mapema leo, makocha wa timu hizo wametambiana huku kila mmoja akizitaka alama tatu. Hawa hapa.
Ni mchezo namba 163 ukiwakutanisha walima zabibu Dodoma Jiji FC na Fountain Gate FC. Kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime amesema hakuna mchezo mrahisi, lakini wapo tayari kumvaa mpinzani wake, huku nahodha wa timu hiyo Agustino Msata akiwaangukia mashabiki kujitokeza uwanjani.
Tunashukuru mchezo uliopita tumepata point, japo ulikuwa mchezo mgumu, na tunaamini hata mchezo huu wa kesho nao utakuwa mgumu kwa sababu sasa hivi ligi inaenda mwishoni, kwa hiyo hakuna mchezo rahisi. Kwa hiyo majeruhi wetu nafikiri bado wapo, yupo mmoja ambaye kaanza taratibu baada ya kutoa nyuzi, lakini nafikiria wale wote ambao walikuwepo wanaendelea vizuri na tumetrain siku mbili hizi vizuri, na nafikiri wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Pia tunatambua mchezo wa kesho utakuwa mgumu tena, ila yote kwa yote tu tunaomba mashabiki na wapenzi wa Dodoma Jiji wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wao ndio nguzo yetu sisi ya ushindi.
Kwa upande wake kocha wa Fountain Gate Robert Matano amesema ndio kwanza kazi imeanza, huku nahodha wa timu hiyo Daniel Joram akikiri kuwaheshimu Dodoma Jiji, lakini kwao pointi tatu ndio muhimu zaidi.
Na kila kitu kuna mwanzo na kuna mwisho, so ndio tumeanza kazi, vijana wameanza kushikana vizuri, wameanza kuelewa mfumo wangu, mimi pia naanza kuelewa vizuri uwezo wao. Sasa hii makali tumeanza kuyanoa.
Kwamba hatutokuwa na excuse kesho zaidi ya pointi tatu, japokuwa Dodoma tunaheshimu, lakini tumekuja hapa kupata pointi tatu na hatuna excuse yoyote kwamba tupambane tupate pointi tatu, japokuwa Dodoma tunaheshimu, ni timu nzuri, lakini tumekuja kutafuta pointi tatu.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Na mtazamaji, tukitoka huko Dodoma na sasa tuangazie huko visiwani, wilaya Magharibi A, ambapo mkuu wa wilaya Magharibi A Sadifa Juma Hamis ameiasa jamii kuwa na utaratibu wa kushiriki michezo ya asili, kwani michezo hiyo ina nafasi kubwa kujenga afya ya akili, kwani kwa kiwango kikubwa mgongo wa mwanzo wa washiriki wa michezo hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Ni kikao cha mchezo wa karata na bola kete kando uwanja wa mpira wa Mwanakombo uliopo Mahonda mkoa wa Kaskazini Unguja. Kikao hichi cha michezo ya asili na wachezaji kutoka maeneo mbalimbali ya Donge na mkoa wa Kaskazini wanafurahia michezo hii.
Karate ni sehemu ya kutoa stress baada ya kazi ngumu. Nasulubika asubuhi we, lakini ikifika saa 10 na kwenda kupiga jozi. Pale huwa tuna furaha. Kwa hiyo akili inajijenga kutoka katika mawazo potofu kwenda katika mawazo yaliyokuwa imara. Vijana mbalimbali wamekusanyika hapa, wengine wengekwenda maskani huko labda wakavutafuta bangi huko, lakini wameondoka huko, tumekuja kusherehekea pamoja hapa. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema Mheshimiwa Mwakilishi, big up, tuendelee kupambana ndani ya jimbo la Donge kuhakikisha michezo inaendelea kuimarika ndani ya jimbo letu la Donge.
Mara ya kwanza nilifunga mwenzangu ule unacheza wote, nimefunga mara tatu, nimefunga magoli. Mara hii hapa ndo limenishinda, nimepata mawili, moja yake amenitoa. Ama powaza tena amenifunga moja, na sharia mchezo mara mbili tu. Nikacheza mara mbili nimekwisha.
Katika mchezo huu suala la kuoa na kuolewa ni burudani na vionjo vya mchezo wa karata.
Tunanufaika kuona wazazi wetu kama hivi wanacheza na tunajifunza, tunaona.
Kwenye karata kuna kuoana, kuna mtu anaolewa na kuna mtu anaoa. Utamaduni wa ndoa tunasherehekea, kwa hiyo huwa tunasherehekea.
Ukiona kana kwamba kana katakolewa, si mchezaji wa karata huyo. Mchezaji wa karata haogopi kuolewa.
Pamoja na hayo yote, kulikuwa na ngoma mbalimbali za asili ya Donge, lakini ngoma za asili ya mkoa huu wa Kaskazini. Walitoka watu wa Mchikicho kutoka Nungwi, kulitoka wenzetu kutoka Bumbwini, Mkugo una asili pia ya Bumbwini, lakini na ngoma nyingine Ndanda kutoka hapa Vijibweni, Donge, na ngoma nyingine zilipigwa hapa.
Mchezo wa karata na bola kete ni miongoni mwa michezo iliyopamba bonanza la michezo la utamaduni la jimbo la Donge lenye lengo la kuhamasisha wananchi kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura linalotarajiwa kuanza kesho linalotarajiwa kuanza kesho mkoa wa Kaskazini Unguja kwa mikoa ya Unguja. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Na mtazamaji, tukitoka huko visiwani na sasa huu ni ule wasaa moja kwa moja viwanjani kimataifa, tunaenda kuungana na mwanamichezo wetu kujua kunani barani Ulaya.
Baada ya kushuhudia vilabu 8 vikifuzu hatua ya mtoano kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tumeshuhudia draw ya mashindano hayo ikipangwa mnamo Alhamisi Februari 20. Draw hiyo ilifanyika moja kwa moja kutoka Doha, Qatar, na imetoa mechi 4 za robo fainali ambazo zitashuhudia klabu 8 bora barani Afrika zikipigania kupata nafasi ya kutinga nusu fainali. Mabingwa watetezi Al Ahly ya Misri watamenyana na Al Hilal ya Sudan. Al Ahly, washindi mara 12 wa kombe hilo, wanalenga kuwa klabu ya kwanza kutwaa taji hilo misimu mitatu mfululizo. Pyramids FC ya Misri itamenyana na wababe wa Morocco AS FAR, huku Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ikivaana na Esperance Sportive de Tunis ya Tunisia. Mechi ya mwisho ya robo fainali itawakutanisha MC Alger ya Algeria, ambayo iliruhusu mabao mawili pekee kwenye hatua ya makundi, dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Mshindi wa pambano kati ya Mamelodi Sundowns na Esperance atamenyana na Al Ahly au Al Hilal. Wakati huo huo, mshindi kwenye mchezo kati ya MC Alger na Orlando Pirates atakutana na mshindi wa Pyramids dhidi ya AS FAR Rabat. Mechi zote za robo fainali zitachezwa kwa mikondo miwili, huku mkondo wa kwanza ukipangwa Aprili mosi na marudiano ni wiki moja baadaye Aprili 8. Salom Pelembo, Kimataifa.
Naam, shukran sana Salom Pelembo kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, tuangazie zinazobamba mtandaoni, ambapo kutoka mtandaoni huko India, katika hali ambayo haijatarajiwa, wanyama wawili ambao huwezi kudhania wakakaa pamoja, chui milia na ngiri walikwama katika kisima. Maafisa katikati mwa jimbo la India la Madhya Pradesh wamesema kwamba chui alikuwa akimfukuza ngiri ama waweza mwita nguruwe, na wote wakaishia kuanguka ndani ya maji. Wanyama wote wawili wameokolewa kutoka kwenye kisima baada ya kuokolewa na mamlaka, huku chui akipelekwa katika hifadhi ya taifa. Na ndivyo nahitimisha katika burudani. Mtazamaji wetu wafahamu kama leo ni siku ya lugha asilia, tusalimie kwa lugha yako ya asili kwenye uwanja wetu wa maoni huko YouTube tunapatikana kama Plus Digital. Tuambie lugha yako ya asili ni ipi? Mimi nakusalimu kwa lugha yangu ya asili na kuambia mwangaluka. Mola kituridhia, usiku mwema.